Ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakiwa katika fadhaa kubabaika namna hii, wakiwa katika yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi, kila mtu anakimbiana, lakini hawa watakuwa wamekaa wametulia katika siku kama hiyo ya Kiyama. Sisi ni wajibu tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wajibu tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wote, kwa sababu ndio mwalimu wetu, ndio toa yake, ndio toa ya Mola. Man ataa rasula faqad ataa Allah, anayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ashamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunataka tukimbilie sisi, tuwe hamu yetu sisi ni kufuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamu yetu kubwa ni kufuata sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamu yetu kubwa ni kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia nyepesi na rahisi ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi pia kila tukipata kuna la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara yake ni mambo yake, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika, sisi ukimbilia, twapenda kukimbilia pale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhuisha, atupa uhai, atupa pumzi, atupa kuweza kuhuika, atupa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lima yuhyikum. Mtume pia atupa uhai sisi, uhai wetu atupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo zetu huwa zimekufa, nyoyo zetu zimekuwa maiti, lakini ukifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, ukifuata mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, utahuika, utakuwa hai tena. Kwa hiyo Mtume pia sallallahu alaihi wasallam atuhuisha sisi. Tuna mambo mengi ambayo kwamba yatufisha, mambo ambayo yatuangusha, mambo ambayo yatuangusha daraja zetu. Moja linalotuangusha daraja ni madhambi. Sisi tukiwa na dhambi ni hamu kubwa sana. Tukiwa na dhambi ni akili zetu pia hazifanyi kazi. Tukiwa na dhambi baraka zaondoka katika nyumba. Tukiwa na madhambi watoto wetu pia hawawi wazuri. Tukiwa na madhambi huwa yatuzuilia mambo mengi, hata hizi riziki kuwa ni ngumu. Leo nadhani katika Marsabit hakuna mtu utamwambia au umuulize riziki kwa namna gani, isipokuwa atakwambia ni shida. Takriban kila pahali unapouliza riziki imekuwa ngumu, riziki imekuwa shida, riziki imekuwa hivi, riziki imekuwa namna gani, kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo dhambi ni moja ambalo sisi linatuharibia mambo, linatufisha nyoyo zetu, zinakufa, zinakuwa maiti. Na Mwenyezi Mungu atupa dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana dawa kubwa na mzuri ambayo hakuna dawa kama hiyo. Mwenyezi Mungu atuambia, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Suluhisho la dhambi ni kupata tauba, na Mwenyezi Mungu atupa njia nzuri ya kuweza kupata tauba. Njia nzuri ya kuweza kusuluhisha dhambi zetu ni twendeni kwa Mtume. Asema walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau kama watu wamedhulumu nafsi zao. Tumejidhulumu sisi wenyewe kwa kufanya dhambi, kwa kufanya makosa, kwa kufanya mambo ya haramu. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, ile kafu ya khitabu, watu wote hukujilia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, huja kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakija kwa Mtume wafanye nini? Fastaghfirullah. Lakini angalia wasila wetu kwanza, twendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa Mtume ndio kuna uhai wetu, Mtume ndio kuna kuhuishwa kwetu. Nyoyo zetu zitakuwa mzuri wakati tukienda kwa Wastaghfirullah wastaghfara lahum rasul. Haitoshi kwa kuwa Mwenyezi Mungu tukimwomba msamaha, mpaka na mtume atuombe msamaha, wastaghfara lahum rasul. Tukishapata hivi, mtume ametuombea kupata nini? Lawajadullaha tawaban rahima. Toba ndio huja, toba ndio huipata. Angalia, sitaki kuzungumza sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ya kutuhimiza sisi twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndio kila kitu chetu. Ikiwa sisi tutakaa tuweze kumtambua Mtume, tuweze kumsifu Mtume, tuweze kumswalia Mtume, tuweze ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni marham, ni dawa yetu. Ukiwa na dhiki zako ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kwenda kwake Mtume, ukakaa ukaleta salawati Mtume, dhiki zako zitaondoka. Ukiwa na madhambi lete swala ya Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu kutuswalia sisi wakati tunapomswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu asema Mwenyezi Mungu humswalia yule mtu mara 10. Swala ya Mola kwetu sisi ni kutusamehe madhambi. Swala ya Mola kwetu sisi ni kutuondolea dhiki. Swala ya Mola kwetu sisi, kwa hiyo tutapata mengi kutoka katika sala ya Mola. Swala moja ya Mtume, Mwenyezi Mungu tuswalia mara 10. Mara 10 Mwenyezi Mungu mara 100. Wa hakadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni kwake tukikimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwa hadithi sahihi, amwambia ya Rasulullah, mimi nafanya wingi sana kukuswalia na kuswalia sana ya Rasulullah. Sasa kam aj'alu min salati, nijalie swala zangu nifanye mara ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mzuri, lakini namna unavyotaka. Akamsema robo nitakuswalia ya wakati wangu. Akamwambia ni mzuri, lakini ukiongeza fa khairul lak. Akasema basi nitafanya nusu ya siku yake awe yomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ni mzuri, lakini ukiongeza ni bora. Mpaka akaenda akamwambia, basi ya Rasulullah, siku yangu mzima nitakuwa mimi naleta salawati yako na kuswalia siku mzima, baada ya kuwa swali faradhi, baada ya kuwa yofunga siku za kufunga, baada ya kuwa yotoa sadaka siku kutoa sadaka, basi zote zile. Kisha na huku akimaliza kuswali anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana mazungumzo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu nini? Angalia jawabu la Mtume la kutuhuisha, asema idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk. Ukifanya hivyo kweli ukawa siku mzima waniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tukfa hammak, hamu zako zitaondoka, utatekelezewa hamu zako na Mungu. Nani asiokuwa na hamu hapa? Ikiwa mtu hana hamu ya biashara, ana hamu ya watoto. Ikiwa hana hamu ya watoto, ana hamu hapati riziki vizuri. Ikiwa hana hamu, ana hamu ya mkewe, hamtii, hamsikizi. Ikiwa hana hamu ya hivi, ana hamu ya nyumba, hana nyumba. Ikiwa hana hamu ya hivi, mwisho wa mwezi umefika, hana kodi ya kulipa mwenye nyumba. Basi wahakadha, kila mmoja ana hamu ambayo yamshughulisha. Hamu zetu kuondoka ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huondoka hamu zetu Mwenyezi Mungu. Kisha lingine ambalo kubwa zaidi tulioanza nalo, wayughfaru dhanbuk, na madhambi yako husamehewa. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba kama. Nikimaliza, siku ya Kiyama sisi, siku ya Kiyama, siku ya dhiki, siku ngumu, siku ambayo hakuna kuangaliana, siku ambayo hakuna mtetezi, wala yasalu hamimun hamima, hakuna mtu atauliza rafiki yake, hakuna mtu atauliza mtetezi amtetee, hakuna mtu atakuwa na wakili, ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yanayomfika kila mmoja ameyapata mambo kama yale, lakini sote sisi tutatoka na hamu zetu zilotushika, jua kali, dhiki, watu wamebabaika. Tutakwenda kwa Nabii Allah Adam alayhi salam. Nabii Allah Adam, twende kwa Mwenyezi Mungu katushafaie. Angalia hali tulionayo sisi, tuko katika dhiki.
Mwenyezi Mungu leo ana hasira kubwa sana, hajawahi kukasirika kabla yake wala hatowahi kukasirika baada yake. Siwezi kumkabili Mwenyezi Mungu. Mimi niliamrishwa nisile mti fulani na nikaula, kwa hivyo siwezi kumkabili. Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nabii Nuh, twende kwa Nabii Nuh. Tukifika kwa Nabii Nuh pia akatae. Nabii Nuh aseme siwezi kumkabili Mola mimi. Mimi nilifanya hivi na hivi, niliangamiza watu wangu, nilimuuliza Mungu ambalo lisofaa kumuuliza. Nendeni kwa mwingine. Basi tutakuwa tuwapelekwa namna hii. Kwa hiyo Nabii Ibrahim atupeleke kwa mwingine, nendeni kwa Nabii Musa, Nabii Musa atupeleke kwa Nabii Isa, Nabii Isa sema idhabu ila Muhammad, sallu ala Muhammad, nendeni kwa Mtume Muhammad. Kule tutatoka binadamu sote twaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumueleze yale tulionayo. Mtume pale pale ajipige kifua yeye mwenyewe aseme ana laha, ana laha, ana laha, ana laha lima yuhyikum. Watu wamekufa hapo, nafsi zao zimekufa, roho zao zimekwisha. Wajua sisi tuko katika adhabu, sisi hatuna wa kututetea, sisi tuko katika dhiki. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atushike mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atutukue twende kwa Mwenyezi Mungu, atuambie twendeni, hii ndio kazi yangu. Twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atutukue mpaka kwa Mola, apomoke asjudu, akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umati wangu, umati wangu, ambayo hawa watukue waingie peponi bila ya hisabu. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi. Ndio yule Albusiri ikimaliza ubeiti wake asema, e mtukufu wa viumbe, mali man aludhu bihi, sina mtu ambao nakumtegemea siku hiyo ya Kiyama, inda hululi alhadithi alamimi, wakati wa kushuka mambo makubwa ambayo kwamba yatakaokuwa yamewafinika watu wote. Siku hiyo tutatetewa na nani? Hakuna wa kututetea isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpendeni sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwekeni sana Mtume katika mbele ya macho yetu, tuwe Mtume ndio kudwa wetu, kiongozi chetu, tumweke mbele yetu, tumfuate, tuangalie mwenendo wake, tumsifuni Mtume, tumswalieni Bwana Mtume, tuwe mambo yetu yote ni Mtume, hamu yetu yote sisi iwe ni yale tabaan lima jitu bihi, ni kufuata na kuweza kwenda sambamba na alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa mimi nikome, nisimame, nimetabaruku kwa kufuata amri ya Sheikh langu Sahibul Maqam Sayyid Jaafar Sadiq. Yeye ndio mwenye maneno, ndio mwenye mazungumzo. Wassalamu alaikum wal afwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuwatembelea ndugu zetu wa Marsabit wa hapa Masjid Jami, Masjid Nur, na lengo letu ni kuja kuwakumbusha machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikia, na kama tumwambia, kwa kuwa safari yetu ni ndefu na bado yaendelea, leo siku moja tumeweza kufika hapa na kesho pia tuweze kufika Moyale, tuwe siku mbili kule, kisha alafu turudi katika kuendelea na dori letu. Na tumetoka napotoka, tumetoka Malindi ambayo ndio tunapoishi, na tumezunguka kila sehemu mpaka sehemu za Kajiado na sehemu za Makindu, zote tumefika kuwatembelea ndugu zetu, na leo tumefika hapa. Na kuja hapa ni kufuata ile aya Mwenyezi Mungu asema, wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha, hakika kule kukumbusha huwanufaisha waumini. Kukumbushana ndio muhimu na ndiyo Qur'an.
Watu watakakumbushwa, wadhakir bil Qur'an, wakumbushe watu kwa Qur'ani. Tutate tena fadhakiri nafati dhikra, yani nufaisha, yani kumbusha, ikiwa itanufaisha kukumbusha. Na alhamdulillah tuko na wazee tuwaona, tuko na watoto tuwaona. Hii ni neema kubwa, na ndio ile ambayo kwamba anayotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika mafundisho yake, na sisi tuna bahati kubwa sana Waislamu, kwa kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sisi ni wenye kufuata Mtume. Sasa Mtume ilikuwa taka hawa watoto wetu tuwafundishe. Leo tutazungumza kuhusu watoto, kwa sababu nyinyi wazazi ndio masulia ya watoto. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, nyinyi ndio wachunga na mtaulizwa mnachokichunga. Mwanzo Mtume watoto asema muru auladakum biswalati wa hum abnau sab'i, mwanzo waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7. Mtoto akiwa na miaka 7 muamrishe kuswali. Hiyo miaka 7 ni wakati wa nyuma, lakini sasa alhamdulillah watoto wetu wamekuwa na akili kuanzia udogoni mwao. Kwa hata miaka 2 na miaka 3 tuwafundishe watoto kuswali. Na kuwafundisha watoto kuswali kuna njia mbili ama kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni kufundisha. Njia ya pili ni kumshika mkono unapokuja msikitini. Wewe kuja msikitini, hakikisha watoto wako wamekuja nao msikitini. Hakikisha wajukuu zako wamekuja nao msikitini. Hii ndio njia pili ya kufundisha kuswali. Mwanzo usomeshe swala, kisha ujue furudhul wudhui, wajue arkanu swalati. Kisha ya pili ni kuja naye msikitini, swala ya Juma, swala yote uje naye mtoto wako kuswali. Leo utaona mababa anakuja kuswali, lakini watoto wao wanacheza, watoto wao katika ma video show, ma video game, wako mabarazani, hata wana pengine wewe unakuja msikitini na mtoto wako anakaa anaangalia TV, wala usikwambia nenda msikitini. Hiyo ndio makosa. Hiyo ndio njia pili. Njia tatu, wale walioko nyumbani waone mamama wanavyoswali na waone na wewe katika swala nyingine za sunna yatakoswali nyumbani. Kule kuswali nyumbani ni kutia baraka, na kule kuswali nyumbani ni ile watoto kukuigiza. Wajua watoto wanapenda kuigiza lile unalolifanya wewe, basi mtoto na yeye analiona nzuri na yeye pia analifanya. Mtume akasema wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashr, wakifika miaka 10 yataka watoto wenu muwapige kama hawakuswali. Mtoto wako ashafika miaka 10, kama hakuswali magharibi, hakuswali ishai, hakuswali ya dhuhuri, hakuswali asubuhi, yataka umpige. Na usimpige mpaka baada ya kumpa naswaa na kumlaumu, mbona wewe sijakuona msikitini, mbona wewe hujaswali? Ukimwona hasikii, sasa ni wajibu wako wewe umpige. Usimpige kummaliza, usimpige kumunguza, mpige kwa pigo ambao kwamba atakumbuka na yeye aswali, wala usimpige kama kupiga ng'ombe. Ukachukua fimbo ukamtandika, hujui unamtandika wapi, unampiga kwenye kichwa, utakwenda kupata hasara. Yaani pige, angalia kama kikoto ama kama ukanda ule, umpige kwa sababu hakuswali. Lakini wazee utaona wanawapiga watoto akipoteza pesa zake. Amemtuma dukani, amepoteza pesa atampiga. Amemtuma chakula amechelewa, atampiga. Ama amemtuma kitu kingine. Unajua mara nyingine yale malezi mabaya yanatokana na sisi wazazi. Leo muone mtu mzazi amtuma mtoto kanunulie sigara, au pengine amemtuma mtoto mpaka kanunulie marungi, anaenda akachukua marungi yako dukani, au ni mtoto umepewa mafunzo gani? Ama wewe unakaa nyumbani unakula marungi, je, ama unakula mogoka, je, yule mtoto atakupa mafunzo gani pale? Ataona hichi kitu kizuri, kitu hiki kinafaa, kita mimi ni afadhali nile kama babangu. Bali wengine hufanya makubwa zaidi, anachukua sigara anamwambia mtoto wake nenda kaniashie. Unampa sigara moja nenda kawasha. Ashakuasha anavuta, anaona kumbe kitu kizuri. Kwa wapigeni wakiwa na miaka 10, wadribuhum alaiha wa hum abna.
Wafarriqu bainahum fil madaji, na mwapambanue katika kulala. Katika kulala jaribuni kuwalaza mbalimbali. Usichukue watoto wako ukaweka katika kitanda kimoja, washafika miaka 10 ukawalaza. Maana kuna wengine wanachukua watoto watano kitanda kimoja, anawalaza tafikiri na akapanga mishakiki ile. Hiyo ni makosa. Ili angalia wazungu wanahodari sana kuwalea watoto, wala tuwasifu, lakini wana mafunzo mazuri. Jambo la kwanza, wazungu watoto wao wanawalaza peke yao katika vitanda vao. Utaona mzungu mtoto mwaka mmoja mbili anamwekea rumu yake analala, lakini watoto wetu kamweka rumu peke yake atatoka mbio, naogopa. Lakini watu wazungu washazoea. Kisha watu wazungu wanawasomesha watoto wao masomo yenye kuwafaa. Si tunasomesha tu mtoto asomeshwa kama mtoto wa huku msomeshe muziki, hebu mtoto wako atapiga magita kweli, atapiga ngoma. Lakini wazungu wanawaweka watoto wao, wanawatweka vidude vya kuchezea, vidude tele anamwekea pale, kisha anaambia watoto wake chezeni. Unajua mtoto ni muhimu acheze. Simfunge mtoto kwa mtoto wako hana nafasi ya kupumzika. Mtoto wako anakwenda shule kuanzia 12 mpaka 12, akiwa 12 anakuja chuoni au pengine sio chuoni, ana tuition, sio ana homework, ana nini. Mtoto atakifika usiku ile akili imechoka, hakupata kucheza, hakupata kupumzika. Ule mtoto ile akili inaharibika, unamchokesha. Ama utakuja kuona wazazi wanawapeleka watoto wao nasari. Pale kuna mahali namuona mtoto anapelekwa nasari, mtoto wa mwaka mmoja anapelekwa nasari, mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Hebu niambie, mtoto kama yule umemfundisha nini? Wamchokesha mdomo. Mwaka mmoja, mwaka mmoja nini unataka upumzike wewe? Ama wewe una watoto, wewe mama, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, watoto kuna yaya anaangalia. Yaya ndio mama yao, ndio baba yao. Hebu le yaya pengine si Muislamu kama atawalea namna gani ya watoto, atawafundisha nini? Ndio utaona mayaya wengine muda amekimbia nao, mayaya wengine muda amewaua. Kuna wamepatikana mayaya wamechukua watoto wakati kwenye freezer nimewaka akalifunga so watoto wakafanani kwa pumzi. Kuna wengine wameshikwa wamekimbia nao. Kuna wengine pengine yule bosi yule bosi wa baba amemkosea, pengine amchinje kabisa yule mtoto. Au wengine wewe uko kazini kule, yule miaya ampige mtoto wako, ampe vyakula vibichi, ampe vyakula vya kuharibika, amtese. Bako bwana, mtoto analia, badala mnyamazishe, yeye ndo anampiga makofi. Na akikuona wewe atajifanya nampenda, mtoto wangu anamshinda, lakini nenda kazini huko. Basi yeye yuko anafanya kazi yake. Kwa malezi. Sasa wale wazungu watoto wanaweka vidude vya kuchezea. Wakiwekea vidude wale watoto wanacheza. Anawapeleka, yani fanya hawaangalii, anashika kitabu, anashika simu, anaangalia na huko anapiga jicho kwa mbali. Anaangalia wacheza vipi, wacheza vipi. Sasa ukimwona yule mtoto anapenda kitu fulani katika machezo, basi yeye anamfundisha somo lile. Anamwekea vitu vya daktari, vitu vya agriculture, vitu vya kujenga, anamwekea gari pale, anamwekea mwiko, anamwekea maspana, maplaizi ya plastiki yale anamwekea. Akimwona mtoto wake kila saa huko anashika gari, anajua mtoto wangu atakafundishwa gari. Amuona anashika maplaizi ya nini, mtoto wangu atakufundisha ufundi. Anamuona anajenga zile plastiki, mtoto wangu atakufundisha ujenzi. Yaani kile kitu ambacho kama anamuona mtoto wake. Lakini sisi utaona watoto wetu wanasoma masomo mingi, wala hawayashiki, wala hakuna kitu ambacho kwamba kinachokijua. Kwa watoto ni majukumu yetu. Ndio utaona Mtume akitaka watoto pia wapumbazwe, alimu auladakum sibaha wa rimaya wa rukuba alkhair. Watoto wafundisheni machezo, asibaha, wafundisheni waogelee, Siku nyingine wapeleke katika swimming waogelee, wao waone raha kubaya. Arimaya, wafundisheni shabaha kuachilia, Warukuba alkhairi, kupanda farasi, mtoto wako mfundishe kupeleka baskili, yani ataka mchangamshe. Kisha Mtume akasema watoto yatakawatwe na imani. Unajua watoto hutua imani, na katika kutua imani Mtume asema watakawafundishwe adabu. Manahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, hakuna zawadi nzuri Ya mzazi kumpa mtoto wake kama kufundisha tabia nzuri. Wajua mahali pa kheri popote unapokwenda, nenda na mtoto wako. Unakuja kuswali Juma, ndio na mtoto wako. Unaja kuswali swali lingine, nenda mtoto wako. Wewe mtoto wako yataka mara nyingine umfanyie jaula. Unajua jaula, kumpeleka katika family. Leo hawa watoto wetu hawajui family zao. Mtu hamjui ami yake nani, hamjui mjomba wake nani, hamjui khalati yake nani, shangazi. Mpaka hamjui ametoka shangazi yako. Mimi ndio ndugu yako. Tena pengine sisi tunafundisha mama mafundisho vibaya, hata hatujui. Utasikia unamuita uncle, unamuita auntie, ndio ni uncle auntie. Hajui sasa wewe ni shangazi, hajui huyu ni khalati, yani ni uncle na auntie tu. Kumbe unafundisha vibaya. Yaani hata mtoto wako, huyu ni ami yako, huyu ni babu yako, huyu ni yani watoto vile mtoto unavyomlea ndio anavyokuwa. Na masuala mengine watoto sasa maskuli yamefungwa. Maskuli yamefungwa jamani, wazazi watoto wetu tuwalete madrasa wasome, tuwalete chuoni. Masikitiko makubwa sisi Waislamu, watoto wetu madrasa skuli zikifungwa, badili tuwalete madrasa na safiri nao. Utasikia mtu wengine hata kuja kukuaga mwalimu hawakuagi. Wewe ukiuliza kwa kuna Nairobi, kuna Moyale, kuna Mombasa. Haya. Au mwingine anakuja kukwambia bwana ustadhi, wajua anti yake yuko Nairobi anamtamani sana, kwa hivyo kwenda kumwangalia. Bwana ustadhi, wajua dukani sina mtu wa kunishikia, mtoto ndo ananishikia duka. Ustadhi, wajua mimi na ng'ombe wangu ule mchunga hayuko, na sasa ngaa skuli zimefungwa. Skuli zikiwa wazi, hakuna shughuli yoyote shekhe. Hakuna kufiliwa, hakuna kuzika, hakuna kutoa pole, hakuna harusi, hakuna kutembelea, hakuna kusafiri. Lakini skuli zikifungwa, badili sasa wajua maskuli ni mazuri, tupata kazi, tupata lugha, tunajua, lakini yametubana. Leo skuli kwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tena ilikuwa kwa masaa, saa 2 mpaka saa 10 mwisho. Lakini sasa skuli 12 mpaka 12, wengine 12 mpaka saa 2. Jumamosi wanasoma asubuhi mpaka saa 10. Sasa hii ni Novemba na Disemba pia nasi tumekuwa tuipoteza bure. Mtu ndo atafiliwa, kwa mtoto mdogo ataenda kuzika, sio mtoto mdogo. Kwa hivyo wazazi, na tuonesheni thamani ya madrasa na tuonesheni thamani ya walimu. Sisi wazazi tuheshimu walimu na wala watoto tusiwatishe kwa madrasa. Angalia tatizo moja, utaona mzazi akitolea ujeuri na mtoto wake, akikataa kumtuma na kwenda kwa mwalimu wa madrasa, hendi kwa mwalimu wa skuli. Hakuna hata mtu mmoja kwenda kwa mwalimu wa skuli akamwambia bwana mwalimu, mtoto wangu umemtuma hataki kwenda, hakuna. Lakini kwenye madrasa, wewe baba unamwambia mwalimu wa madrasa, mtoto wangu amenikosea, amenitolea ujeuri. Sasa faida kwa baba nini? Ukiangalia na mamama pia wao malezi yao yamekuwa yako chini sana. Mamama katika watoto wao wa kike wanawatendekeza sana, watoto wanatoka ovyo. Leo mama anamwachia mtoto wake anasafiri, anakwenda mpaka Nairobi, mtoto wa kike hamuulizi amekwenda kufanya nini. Leo utaona mamama, leo wewe una binti yako, mtoto wako wa kike amekuja nyumbani, amekuletea simu ya 50,000, amekuletea simu ya 40,000, na wewe mzazi huna pesa kama, kwa nini umuulizi simu umeitoa wapi ni? Leo ukiangalia mzazi mwenyewe simu yako ni maikabambe, simu ambayo kama ndogo, Mtoto wako anakuja simu ya ghali, mtoto wako anatia makredi, mtoto wako anakuja na viatu vipia, mtoto wako anakuja na nguo mpya, humuulizi. Leo mtoto wako anakuja usiku saa 8 za usiku, wewe umuulizi atoka wapi? Leo mtoto wako wa kiume huyu ambao kwamba skuli pengine ni madrasa ni skuli, ametoka kuanzia asubuhi. Mtoto wako kuanzia asubuhi akija saa 4 za usiku na saa 5, hujui mtoto wako mchana mzima ameshinda wapi, mchana mzima alikuwa wapi, mchana mzima alikuwa na nani. Haya ndio matatizo. Watoto wale ambao kwamba ni wazungu, wao wamewalenga hawa watoto, wamewalenga kuwaharibu, na kuharibu wenyewe ni kuwaletea mambo ambayo kwamba hayafai katika sharia. Wameletea LGBTQ. Hili inaita fikra ya kuharibu watoto.
Mwanzo imeweka kwa kuwa ati mwanamume amuoe mwanamume na mwanamke amuoe mwanamke. Umeona, jambo la kwanza, yani watu wasizae. Kisha la pili, kwa kuwa hawa watoto LGBTQ, yani akiwa mdogo kule uzunguni, ikitolewa ile birth certificate katika pale kuandikwa ni mwanamume au mwanamke, basi haiandiki kitu. Hata anaulizwa mtoto mwenyewe, unataka kuwa mwanamke au mwanamume? Yule mtoto mseme nitakuwa mwanamume, mimi nitakuwa mwanamke, kisha niandike. Kisha anapatiwa free. Yaani wewe huruhusiwi kumkanya mtoto wako. Wewe baba lazima uwe mkanya. Unajua mtoto yataka ufanye urafiki na yeye, lakini pia yataka umuongoze. Maana wewe baba pia usiwe mkali, kila ukiingia nyumbani unatukana, kila ukiingia unachapa watoto unapiga. Pia wanakosa malezi, yataka uwalee kwa malezi ya dini. Malezi uwalee kwa kupenda Qur'an, uwalee kwa kupenda Mtume. Ndio Mtume akasema adibu auladakum ala thalathi khiswal, watoto wenu wafundisheni adabu katika mambo matatu. Mtume ataka watoto tuwafundishe adabu mambo matatu. Jambo la kwanza akasema hubu nabiyikum, watoto wenu wafundisheni kumpenda Mtume. Wajua mapenzi hufundishwa, na akifundishwa ndio hukamilika, na akikamilika. Sasa watoto wetu tutawafundisha vipi kumpenda Mtume? Mpaka tuoneshe sera ya Mtume, mwendo wa Mtume, wamsome Mtume, wamsifu Mtume, wamswalie Mtume, wende hadhara za Mtume, wamjue Mtume ni nani. Watoto wetu watakafundishe mahaba ya kupenda Mtume, lakini watoto wetu hawana mahaba ya Mtume. Leo watoto kama hawa utaona wana mahaba, wanapenda mipira, wanapenda wachezaji mipira, wanapenda maekta, waimbaji. Leo mtoto ukamuuliza timu pengine iko Ulaya, kuna timu fulani Manchester ama Arsenal, ama ukamuuliza ni wachezaji kina nani, basi atakutajia majina 11 fulani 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 fulani. Lakini ukimwambia mbona nitajia maswahaba waliobashiriwa pepo, ukamwambia Mtume tu amezaliwa wapi, amekufa wapi, ngoja kidogo, amekufa wapi, utaona hajui la kuzungumza. Kwa hivyo hubi nabiku, watoto wetu tuwafundishe sifa za Mtume, swala za Mtume, zikao za Mtume. Hiyo kwanza. La pili, wa hubi ali baiti, watoto wetu tuwafundishe kuwapenda ahlu baiti. Manu ahlu baiti, watoto tuwafundishe kuwapenda wale ambao kwamba ni kizazi cha Mtume, ni wale ambao kwamba waliozalikana na Mtume. Mtume asema hii ni tariku fikum thaqalain man tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Mimi nimeachia vitu viwili, mkishikana nazo hamupotei, kitabu Allahi wa itrati, yani Qur'ani na kizazi changu. Kwa watoto wafundishwe, huyu bwana ni Ahlul Bait. Nani Ahlul Bait? Huyu ni kizazi cha Mtume, huyu ni damu ya Mtume, huyu amezalikana na Mtume. Yule mwenye baskoti ya ngoja kidogo, kisha takaa. Kwa hili ndiyo yatakao hubi. Kisha ya tatu, wa qiraati alquran, watoto wetu tuwafundishe kusoma Qur'an. Je, Qur'ani wataipata wapi? Unajua mtoto akisoma Qur'ani ni fakhri kwa kweli, ni faida kwa kweli. Mtume asema mzazi yoyote alomfundisha mtoto wake Qur'ani, basi siku ya Kiyama yule mzazi ataitwa mbele za watu, atavalishwa taji la nuru, yaani atavalishwa kofia la nuru, na ataambiwa hili ni vile wewe umemsomesha Qur'ani. Lakini kama umsomeshi Qur'ani, siku ya Kiyama mtoto wako atakwenda kukushtakia kwa Mwenyezi Mungu, ataambia ya Rabbi, babangu hakunisomesha Qur'ani, babangu hakunifundisha dini. Unajua kumfundisha mtoto dini ni manufaa yake na yako, na yatamfaa yeye duniani na atamfaa yeye akhira, na atakufaa wewe duniani na akhira. Watoto, tukitaka watoto wema, angalia wazazi kadhaa wanalalamika watoto wao, bwana, mtoto wangu anisikizi, mtoto wangu anisimamie, mtoto wangu anatumia uraibu, mtoto wangu ni mwizi mkubwa, mtoto wangu ni jambazi mkubwa, mtoto wangu ni mlevi mkubwa. Kwa nini hapa yote wewe baba yuko? Kwa sababu wewe hukumtilia hamu ya kumsomesha dini. Wewe baba mwenyewe yataka mara nyingine uwaite watoto wako uwafundishe, wape tarbia, wewe wasomeshe dini, wape mafunzo, waambie bwana, dunia ni hivi, Alimuona mtoto anakula vibaya tu, anakula vibaya tu. Kula nini? Na watoto wetu pia wanakula vibaya. Hebu hivi sasa tuweke sinia ya pilau, tuweke hawa watoto, tuangalie watakavyo kucheza rafu. Na pengine watapigana haswa katika chakula. Na kila mtu atakuwa anapigania nyama pale, Na wengine anakula kwa mikono miwili. Baadhi ya kwa mkono mmoja anakula miwili. Na kila mmoja utamwona anatia lile tonge au ile wale anatia katika mkono, hata kwenye mdomo wenyewe haingii. Yaani analishinemeza namna hiyo. Mwida wamerushana zile za pilau kama tuone. Kweli wanasukumana, wanamwaga, wanakuwa vita, wanakuwa kama paka nao wanapigania. Kwa nini? Hakuna mafunzo mazuri. Ndio hapo nakumbuka kisa kimoja cha mzazi mmoja alifundisha mtoto wake, anamwambia ukienda katika karamu kula, basi wewe usinywe maji. Maji nyumbani yako bure, lakini ile pilau haiko nyumbani. Kwa hiyo kula bila kunywa maji. Yule mtoto akasikiza uwasia wa babake, akaenda na babake kula. Pale katika kula, basi yule mtoto akasongeka, ikabidi anywe maji. Babake basi unywe maji, maji utakunywa nyumbani. Kule kuna maji, basi yule baba alipiga kofi mtoto wake mbele za watu. Kwa nini nimekataza usinywe maji, leo umekunywa? Yule mtoto akanyamaza, akalia. Basi lakini unajua watoto atalia, lakini kula atakula. Wewe ukilia utaacha chakula au utakula maneno, lakini mtoto akala akashiba. Alipotoka akifika njiani, baba mwacha zake, mwanangu wewe mbona nimekataza usinywe maji, mbona umekunywa maji? Akamwambia baba, unajua mimi nimeona wale mafundi wakitia kifusi katika mahali, wakiona kifusi kiko juu, wanatia maji, kifusi kinashuka chini, kisha wanagonga gonga, kisha wanaongeza tena kifusi, wanatia maji, kifusi hushika sawa. Kwa mimi nilipokuwa nala chakula, kile chakula kilifika hapa, ikawa sina nafasi tena ya kutia, ikabidi nile maji chakula kishuke ili nipate kuchochea second round, round 3, nikafanya hivyo. Basi unajua baba alimwambiaje? Pale pale alipiga kibao cha pili, pa kofi. Kwani basi mtoto wangu, kwa nini usiniambie na mimi kule chakula nikafanya kama wewe? Hatimaye amelalamika, kwani hakwambia. Kwa watoto wetu katika kula, angalia Mtume alifundisha mtoto mmoja akamwambia samillah, piga bismillah. Je, sisi wazazi tuambie watoto wetu wapige bismillahir rahmanir rahim? Na katika makosa makubwa wanayofanya sisi wazazi, watoto tunatilia kando na sisi tunakula kando. Baba na mama anakula mezani, watoto tunatia jikoni kama paka kule, Yataka wewe ule na watoto ili uwafundishe. Wewe mtoto kula vizuri wewe, usimwage. Wengine utaona akitia mdomoni, nusu mdomoni, nusu kwenye sahani. Ana makedogo aligi, mwambie bwana wewe, swaghiri lukma, Tonge fanya dogo bwana. Kula Mtume kwa kila kwa vidole vitatu. Vidole vitatu. Lakini itakuwa haiwezekani, bali utakulaje vidole vitatu? Basi kula hivi. Lakini mtu akila, nyingine zaingia pale, nyingine zaingia kwenye nguo, nyingine nusu kama anaopima, nusu kwenye sahani, nusu mdomoni, nusu chini. Mtume akisema ukul biyamini, akamwambia mtoto kula mkono wako wa kulia. Mtume akamwambia yule ale. Je, watoto wafundisheni wale kwa mkono wa kulia. Watoto wafundisheni, kaoshe mkono, sema bismillahir rahmanir rahim. Akishiba umpimie mtoto, sio mweke mtoto sahani kula. Mtoto wengine mashaallah anakula boflo mzima anaipiga yeye. Boflo mzima. Wewe basi sio mcontrol wewe. Kula anakula. Mtoto anakula anakula mpaka utamake kile kitumbo kimefura. Wengine kuna nishati vifungo vimekatika. Akimaliza asema alhamdulillah rabbil alamin, Wa kul mimma yalika, Mtume akamwambia kula kitu kilikuwa karibu na wewe. Yani amwambia kula kile karibu. Yani mtoto katika kula katika sinia tunaona watoto jamaa hawali vizuri shekhe. Hakuna kul mimma yalika. Sio yule mmoja akasema kul mimma yalika ati kula chenye kulika. Ati yalika kama Kiswahili kile. Kul mimma yalika. Yani mtoto ufundishe kula hapo, lakini watoto utaona haswa kila pilau utamwona anatoa njia, utafikiri njia ya kuja msikitini. Yani anatoa barabara, anatafuta nyama iko wapi? Tena akiona nyama basi atashika yeye ndio fulote, huyo aondoke zake. Nyingine kule wale kule nyinyi nyama yangu mimi. Watoto wafundishwe adabu, adabu za kuingia chooni, ingia kule kule. Tena tatizo kubwa tena ni watoto wote wakienda chooni kujisaidia kukojoa, hawakojoe kwa kuchuchumaa, wanakojoa kusimama. Watoto wote. Na kama waamini waangalie watoto.
Wewe jaribu mtoto akija chooni anasimama anajua kukojoa. Kule kusimama kwake ana pengine kuna ndoo ya maji pale, yale mikojo yalija pale yaleta najisi. Tena baada ya hayo hata hatambi yule mtoto. Baada ya kwa hatambi, mikojo haijamalizika, yashatoka chooni. Hata wale wazazi katika kosa linalopatikana ni kufua nguo za watoto na nguo za wazee kufua pamoja. Ni makosa. Kwa sababu watoto nguo zao zina mikojo, hawatambi au hawamalizi ile mikojo, na ni madhara. Watoto bwana, ukienda choo chuchumaa, ukienda bwana tamba, kama kuna flash ingia mguu wa kulia, toka mguu wa kushoto. Mtoto piga mswaki. Watoto mpaka ufundishwe swafu. Watoto wanunue nguo nzuri, nguo za star, sio mnunue mtoto suruali zifupi, mnunue mtoto zishati zimekatika, haifai. Watoto kukata nywele wakati kwa nidhamu. Mtume aliona watoto wa Jaafar bin Abi Talib akaona wamekata viganja. Haya, wamekata viganja hapa nywele kwa Mtume akasema utrukuhu kulla au ilikulla. Mtume akasema wanyoeni zote ama teni zote. Kwa hivyo watoto wetu hata ukikata utaona mtoto kata nywele utafikiri mtu ni mwanajeshi, kumbe ni mtoto anakatwa hivi. Wengine wanakata design, wengine wanafanya Nike, wengine mtoto amenyolewa huko utafikiri ni hudu, kinywele kimebakia hapa. Yani ataka ile tarbia. Mtoto mfundishe heshima. Akikuheshimu wewe sio mtoto akupe mkono hivi. Hebu nauliza swala, nyinyi wazazi, asubuhi watoto wenu wanakuja kuamkua, asubuhi wanaambia salamu alaikum, asubuhi wanawapa mkono hawapi. Pengine utaona mtoto hajamsalimia babake hata siku moja, mpaka atoke safari ndio msalimie. Lakini asubuhi tena pia fundisheni kuwashumu namna hii, sio mtoto akupe mkono hata kuangalia naenda kwa mkono hivi bwana wewe, na ukimwona amemkosea mtu mwingine shumu. Zamani watoto wakikosea, mzazi wote akiweza kumkosoa mtoto akimtia adabu, akimtukana, akimchapa, na akienda kwa babake, baba fulani amenichapa kwa kosa fulani, na yule baba atamuongezea. Lakini sasa jaribu kuja mtoto wa mtu kama kuchukua MP3, kama kuja kupigana na babake. Hao walimu wenyewe wanaogopa kuchapa watoto. Walimu wenyewe wabaki chapa ile kwa balaa. Wewe ustadhi, wewe ustadhi gani wewe? Una imani wewe? Wewe katili wewe? Wewe huwa mtoto wako sikumleta mchapa. Kwani unafikiri atasoma bila ya kupata adabu? Mtoto angalia Mtume atakufundishwa. Mbona Jibril akamwambia Mtume haya, soma iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Tena afadhali mwanao amekosa kusoma baada ya kufundishwa. Mtume atakufundishwa. Jibril amekuja tu iqra. Maana biqari. Mtume kwa mimi si msomaji, nisome nini? Akusoma. Jibril akamkaba. Kule kumkaba ni kufundisha kwa elimu ina taabu. Kila mwalimu akipata taabu, mtoto akakaba, unafikiria Jibril dhi quwwati inda dhia, Jibril ana nguvu. Wewe mtoto wa mwalimu amchape kibao, mtoto wako atakuwa vipi? Au uko tayari mwalimu alete hamari ndio mzigo pale, mtoto wako akosa mkabe bao. Amwangalie kama atatapika pale, atatoa damu. Lakini Jibril ndiye akakaba mtoto. Hii ni mafunzo kwa kuwa kafu. Mtoto wako mfundishe kutawadha, tawadha. Mtoto wako ushaswali, Mtoto wako asubuhi mfundishe Qur'ani kabla hajaenda shule, hebu soma Qur'ani. Zamani wazazi watoto msikitini alfajiri wakisoma Qur'ani, kisha akaenda shule, kisha magharibi akisoma Qur'ani. Sasa hakuna tena. Sasa skuli saa 11 leo kuna watoto wanakwenda shule hata alfajiri hajaswali. Hata alfajiri hajaswali. Giza unaona mtoto anakimbia. Nyinyi mwaja msikitini, watoto wanakwenda shule. Hata swala mswali. Watoto Qur'ani hawazijui. Zamani watoto walikuwa wakisoma Qur'ani. Leo tumekwenda tumeona madrasa kule, madrasa ya Imam al-Habshi kwa ndugu yetu Hussein. Tumefurahi tumeona kwa watoto wahifadhishwa Qur'ani. Mtoto mmoja wa kike bado juzu moja hifadhi msahafu mzima. Je, watoto wetu tuwahifadhisha Qur'ani? Hawa watoto ndio haraka kuhifadhi Qur'ani. Na ile Qur'ani ukihifadhi ndio itafaa. Mtume asema katika vitu vinavyomfaa binadamu akifa, au waladin swalih yadula, apate mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Sasa mtoto wako umfundishe swala, umfundishe Qur'ani, umfundishe adabu, atakuwaje huyu? Mtoto atakafundishwa adabu za mzazi, mtoto afundishwe adabu za mwalimu, mtoto atakafundishwa adabu msikitini. Tena watoto sisi wazee wenyewe nataka tuwe na adabu mwanzo. Wewe unapokosana na mke wako usigombane.
Ugomvi wenu gombaneni ndani, lakini utaona wazazi wamegombana mpaka wanapigana na wale watoto kwa pale wamekualia, imekuwa watu wengine wanamshika baba, watu wengine wanamshika mama. Mzazi anatukana, ama wewe mzazi unatoa matusi, ule mtoto anarekodi. Angalia watoto wetu wa sasa, miaka 3 anajua kutukana, yale matusi hata tujue amechukua dictionary gani akasoma kwa lugha zote. Yaani unajua kutukana. Zamani mtoto akitukana na kuchoma mdomo wako, utakuchoma kwa kinga cha moto. Watoto wa zamani walikuwa hawajui kutukana. Watoto wa zamani walikuwa ni waoga, sasa hawa hawaogopi. Watoto wa zamani mtoto akiona jeneza, mtoto akiona jeneza mtoto halali usiku, anapiga makelele. Hata mtu akifa zamani alikuwa akiambiwa fulani kwa amekwenda Maka, kama si mnakumbuka. Watu wanaambia bana, mbona fulani ndugu yangu hapa kwenda Maka, jirani yangu kwenda Maka. Yaani hata ambiwa amekufa. Kwa hiyo kwamba amekufa mtisha. Wakiona jeneza hawalali. Lakini watu siku hizi kwenda kuzika, utaona atakuja yeye aswa kaburini pale. Leo watoto wetu badili tuweke vipindi vizuri, vipindi vya kheri, vakasida, vanashida, vasera, va mtumi, vanini, vanini. Lakini watoto wetu tunataka picha sinema za kizungu, sinema za Kichina, sinema za yaani wekea picha baba, bali ule baba alikuwa mwema, bali mwekea vizuri, atamweka Tom and Jerry, atamweka paka na panya. Sasa mtoto wako atakuwa paka ama atakuwa panya? Ule mtoto kufundisha Tom and Jerry ni kufanya kuwa mzuka. Mfundishe mzuka, mfundishe vipindi ambavyo kwamba atapata elimu, mfundishe vipindi ambavyo kwamba vitamtia imani. Mtoto wako mfundishe umuhimu wa Uislamu, umuhimu wa Qur'ani, umfundishe adabu kwa mwalimu. Leo wazazi wanawadharau walimu, walimu wanakuwa kama taka. Mzazi anakuja anatukana mwalimu, mzazi anakuwa hivi, mwalimu akiniambia nenda kwa kofia madrasa, unamwona mzazi ashakuja pale. Wewe mwalimu, nafikiri mimi pesa naziokota? Jamaa nataka fiwa naokota. Hii ndio matatizo makubwa. Hujui kama yule mwalimu, angalia malipo ya madrasa na skuli nini yapi? Madrasa 200, sio 100, 300, watu watoe. Skuli 10,000. Kuna skuli kwa time 50,000 na watu zitoa hata waone. Mtoto wako madrasa, bali mletea hali nzuri aliyoswa, umuoneshe hima madrasa, wewe unafanya madrasa haina maana. Mtoto kuja angalia skuli, watoto tanulia buti, tanulia uniform, utamzingira begi zuri, begi la ghali, utamnunulia vitabu, Akaenda skuli anakuwa smart kabisa, lakini ndio aje madrasa. Ile nguo alolala nayo ndio anakuja nao madrasa. Ile ile viatu nanunua kwa Masai yale makirikiri yale ndio anakuja madrasa. Ule amekuja na buti. Qur'ani pengine hana kama mswafu. Na pengine kana juzu, juzu haiko mwanzo, haiko mwisho, juzu iko kati na kati. Haya, mfuko kutia juzu na Qur'ani nini? Unachukua mfuko umenunua unga sima ama unga ngano, unamimina unga, unatia juzu ndani ya mswafu, nenda madrasa. Pengine umekwenda kununua mahamri, maandazi yalipobwagwa maandazi katoa juzu pale ndani. Mtoto akitoa ile juzu yake madrasa, harufu ya maandazi yanaenea madrasa, skuli madrasa. Hii ndio sawa. Watoto lao walimu kwa watoto waje na kanzu na kofia, utasikia mtu mkali. Bwana kanzu bwana ghali siku hizi bwana, kofia ghali, lakini uniform skuli asemi ni ghali. Uniform skuli, mtoto skuli atamshwa saa 10 aogeshwe, kanzu apige pasi, afikiri ni waziri, apige pasi, atoe pengine vena tai la sawa na skuli, lakini madrasa hakuna kanzu yenyewe hakuna. Na pengine akitaka kanzu anaambiwa kanzu chafu. Haya, fanya nini? Iko kwenye boksi. Haya, kwenye boksi kanzu itole chafu, uone kanzu imekunjika kunjika, anaambia haya. Wengine hata kuosha uso hawaoshi, hata kupiga mswaki wanaletewa madrasa. Tena msoma madrasa watoto wakishakuwa kubwa wanatolewa madrasa. Mtoto ashafika 8 anaambia madrasa, hadha firaqu baini wa baina. Haya bwana, sasa bwana skuli bwana, uende sekondari, uende fulani. Ule mtoto mwenyewe shamea ndevu, anasema basi mama, mimi nishakuwa mzee. Lakini skuli atakuwa na miaka 50 tu. Kuna watu kusoma mpaka leo, mpaka amekuwa gumbaro wazee kusoma. Mbona tuweke gumbaro ya dini ukasomesha watoto? Mtume sema watoto wenu wahifadhini baina ya maghrib na isha, wasizurure kwa sababu kuna mashetani. Je, watoto wetu baina ya maghrib na isha? Leo alhamdulillah tumefurahi, tumeona watoto wako hapa. Hili ndio linapatikana Baina al-maghrib shai tuwadhibiti, wakitoka tujue mtoto wako, ujue rafiki yake nani, anafuatana na nani, rafiki yako jue yuko na nani, rafiki yani mtoto wako yataka umpeleleze, mfundishe dini, mpeleke mambo ya dini, mshajiishe katika mambo ya dini, na katika skuli msomeshe, yakataa someshe skuli, some university, asome college, awe daktari, lakini dini mbele. Dini wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al ula. Akhira ni bora. Watoto wetu tukiweka mbele katika dini na dunia ndio tafaulu. Watoto tena madrasa, tuangalie madrasa zetu, madrasa za twarika, madrasa za tarbia, madrasa za akhlaq. Sio kuwapeleka madrasa yote tu, unapeleka madrasa. Mwingine anamweka mwalimu nyumbani amsomeshe kidogo basi, msomeshe madrasa asome. Tena mjue yuko sura gani, yuko klasi gani. Skuli utajua mtoto wako, ukimuuliza mzazi wako, mtoto wako klasi ako 7, kwa 6, yuko nasara, sio nasara B, lakini muuze madrasa. Bwana mtoto wako kwa madrasa uko klasi gani? Hata Allah sikumbuki mimi. Sasa yani hakumbuki mtoto wako madrasa gani. Kwa hiyo mtoto kwa madrasa uko sura gani? Ukamuuliza sura pia. Mtoto wako uko sura gani? Sio. Allah nimesahau. Kitambo sijamjulia mtoto wako. Hata sura hujui sura gani wewe? Unajua je, sisi wazazi tumekaa siku moja kwa mtoto wangu, hebu ndio some Qur'ani. Wewe uko sura gani? Ndio some hadithi, ndio some sera. Ushafanya hilo? Je, sisi wazazi tushamweka mwalimu nyumbani wa tuition wa Qur'ani na masomo? Hakuna. Lakini skuli imeweka tuition. Sisi tumeacha dunia, tumeacha akhira, tumeweka mbele dunia zote. Maasana dina wa dunia idha ijtama la barakallahu fi dunya. Yani uzuri ni dini na dunia ikae pamoja. Tuwasomesheni dini, tuwafundisheni malezi mazuri, tuwafundisheni tarbia, tuwape darsa, tuwape naswaha. Ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya tufanye watiifu, tujue. Baada ukali mwingi hausome au haulezi tena, bala tendekeza. Wajua ule mzazi anataka awe na mwalimu kama Abdalasini. Unajua Abdalasini inaita nini huko? Ile ndio katika pilau ile kijiti ile. Sio umeita nini? Cinnamon. Hiyo ni kizungu cinnamon. Waarabu ita kurfa ama darsini. Ile abdalasini ndio mzazi atakaye vile. Unajua ukichukua mdalasini ukitafuna unasikia tamu, unasikia unawashwa. Kwa hivyo wewe mzazi uwe zote. Usiwe mkali kama simba. Wala usiwe baridi kama mchungini. Wala usiwe hoho pilipili watu wakakutema. Wala usiwe askirimu karamba. Kuwa na kati. Khairul umuri mababa, msiweni makali kama hoho. Kama mtoto, wala msiweni baridi kama askirimu kuramba tu mtoto. Wala usidanganye danganye watoto. Mtoto sasa mtoto wako alia, mtoto wangu nyamaza, nitakununulia ndege mimi. Hata mtoto wako atakununulia ndege, nitakununulia gari. Muongo wewe, basikeli yenyewe huna kununulia ndege wewe. Ulikuwa na basikeli mwanzo sasa. Nyamaza, hata nitakupeleka Ulaya mimi. Hata Moyale hujampeleka, nitakupeleka Ulaya. Nitakununulia hichi. Kisha Mtume ameona sahaba mmoja mama kwamba mtoto akinyamaza atakupa tende. Mtoto akanyamaza. Mtume akamwambia mpe tende. Sasa la, ilikuwa namdanganya tutaka ilikuwa namdanganya takanyamaza, Mtume akamwambia umesema urongo wewe. Kwa hivyo mpe tende hapo upate madhambi ya kusema urongo. Mpe. Kwa hiyo watoto usiwadanganyeni, kesho nitakupa 100 wewe, kumbe hata shilingi umpi kesho. Una jambo fulani tu. Watoto walale mapema. Siku skuli hakuna mtoto anaangalia TV mpaka saa 7 saa 8. Kwa hivyo mtoto wako ana simu, kisha atamka saa ngapi? Kwa haya ndio nimependa kwa sisi tufanyeni mapenzi kwa watoto wetu. Wasome Qur'ani, wampende Mtume, wapende Ahlul Bait, wawaheshimu watu wazima. Mtoto mfundishe huyu ni mtu mzima, huyu ni mzee, huyu ni babako, huyu ni mamako, huyu ndugu yako. Wafundishe mahaba, wapendane, mwafundishe kula kila mle pamoja na wao, wakilala uwajulie, wakiamka uwajulie. Hili ndio sisi tutafaulu. Basi Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una sana. Mwenyezi Mungu awalinde watoto wetu, Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu, Mwenyezi Mungu awape elimu watoto wetu, Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wema, wewe watatusimamia, na tukiondoka duniani basi watoto wetu watuombe Mungu, watusome Qur'ani, watoe sadaka. Mwenyezi Mungu kama Nabii Ibrahim, rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati, Mimi ni swali na watoto wangu wafanye nini? Waswali. Mtoto wako swali, mke wako swali, watoto wako, yani nyumba yenu iwe ni nyumba ya swali. Kama unavyomwamsha usiku alfajiri kwenda skuli, mwamsheni na kuja kuswali alfajiri. Sisi hatuamshi. Utasikia mtoto lala kesho skuli, mwambie lala kesho swali alfajiri, mwambie lala kesho madrasa, mwambie lala kwa sababu skuli, mwambie lala kuna alfajiri, lala kuna madrasa. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu.